Bwana asifiwe sana. Nitabaki kuwa Mungu na utukufu wangu sitashare na mwingine wakati mwingine. Haleluya. Kwa hivyo nyinyi mkae mkielewa ya kwamba mimi nitashikilia, na hata baada ya hapo mkifikiria imetosha, mmepigwa vya kutosha, sasa Mungu analegeza kamba, ndio nitakaa sasa hivi mara saba. Haleluya. Kwa hivyo mtu aliye ndani ya nyumba leo nikwambie, wewe umeingia kwa Mungu, umeokoka, umeingia kanisani leo, mahali hapa ni maskani pa jina la Bwana. Ukiliitia jina la Bwana, Mungu anasikia. Lakini kujibu na kutokujibu kunategemea umeita ukiwa namna gani. Bwana asifiwe sana. Na kuna wageni ambao huingia mahali hapa siku ya kwanza, na hivyo nataka nitangaze, hata kama kuna mgeni leo hii ajue mgeni hubarikiwa hata kabla ya kuombewa, ili aunganishwe na wenzake waitwe wabarikiwa. Lakini wapendwa, hata kama umebarikiwa ukiwa bado tu katika compound, ukigeuka tu kuingia hapo umebarikiwa. Hivyo imewahi kutendeka, na hivyo ndivyo Mungu alifanya. Alisema ya kwamba maground, hii uwanja ni uwanja mtakatifu, na ukitoka nyumbani kwako na kauli ya moyo ya kwamba kwa jina la Bwana unaenda kupumzika kutoka kwa mzigo huu. Bwana asifiwe sana. Mkae mkijua, hata wenyeji watawaambia wageni ya kwamba huwa unapumzika hata kabla ya kuombewa, sababu Bwana huangalia nia ya moyo wako. Haleluya. Lakini akisha kukuunganisha na wenzako, utakaa hapa na uanze kushangaa, we mgeni umepona mguu, na kuna watu hapa tumbo karibu imalize. We mgeni juzi umeingia, umepona na umefunguliwa, hata kazi umepata, na kuna watu mahali hapa wanafutwa kazi na hata hawalipwi miaka. Utaanza kuuliza, yani Mungu wako hapa miungu wangapi? Haleluya. Ni kwa sababu katika Yeremia 18, huyu ndiye Mungu anamtuma Yeremia tuambie, itakapofika wakati atangaze kubarikiwa kwa mtu, itategemea huyo mtu amemuita namna gani. Na huyo mtu akibadilika katika namna, katika mtazamo, katika jinsi anavyokabili Mungu, itasababisha naye Mungu pia ageuke na amshughulikie kulingana na vile alivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa, namna ya vile Mungu anakushughulikia inategemea wewe. Yeye hana shida mingi, anaweza leta baraka, anaweza leta laana, yote ako nayo ya kutosha. Anaweza inua, anaweza shusha, uwezo ako nao wa kutosha. Anaweza ponya, anaweza wacha uugue. Hivyo vyote yeye ndiye mastermind. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ieleweke hivyo ya kwamba ukiwa vile tulivyo mahali hapa, graph zipo na kila mmoja ajue graph yake inakaaje. Kuna moja inapanda na kuna ingine inateremka, lakini Mungu yule ni mmoja ambaye anafanya haya kwa wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio inafikanga hata wakati wengine watu kuhama kanisa, wanasema wakati kulikuwanga hapa na roho, siku hizi imeenda. Roho alikuwepo wakati uliamini, siku umekosa kuamini tena amekataa kukuonekania. Na pale mlangoni huwa mnapitana na wenye kuingia, wewe unatoka na wenyewe wanaingia, na hao wa kuingia wametoroka kuingia, wanasema huko sasa ni kukaa. Bwana asifiwe sana. Wacheni vipimo vyenu hivyo, havitawaokoa nyinyi. Jueni neno hili ya kwamba si kule na si hapa, bali ni ndani ya moyo. Sababu kwa moyo mtu huamini na kwa mdomo mtu hutangaza ya kwamba Kristo ni Bwana. Ukitangaza umepona, umeokoka, na ukiamini na moyo umekubaliwa, umetakasika, umekuwa mtakatifu, umekuwa righteous, umepata haki. Bwana asifiwe sana. So wazungu husema namna gani? The buck stops at you. Yaani uamuzi wa kubarikiwa na kupona na kuinuliwa ni kwako, na uamuzi wa kuteremka, kushuka, kulaanika na kuangamia tena ni wapi? Kwa hiyo si mambo ya askofu.
Na hata si mambo ya pastor fulani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anaambia wateule katikati ya nyumba teule, nyumba teule katikati ya taifa teule, Walawi ambao ni wateule katikati ya Israeli, taifa teule, ya kwamba ikiwa mtanienendea kinyume na mnisikie kinyume na msifanye vile nilivyotarajia ninawaagiza, mkae mkijua ya kwamba nitachapa nyinyi mara saba zaidi ya nilivyowahi kuwachapa siku nyingine. Na chapo lingine nitakapotumia aina moja ni hii, ninaweza kufunga mbingu ili mjitegemee, na wale ambao mtanichapa, mtanipinga, mtanidharau kwa sababu mmejaza store na mahindi, nafaka na kadhalika. Nitafunga mbingu mpaka zile stock zenu ziishe, mpaka mtambue ya kwamba niko. Na kabla ya kuniita sitaitika, na hata kuita peke yake hakuna nifaa. Itategemea ikiwa mmetubu dhambi zenu na kuziacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wapendwa, tukiwa hapa vile tulivyo, mimi ni mkulima na nimeona mvua imekosekana area hii yetu ni wiki nne, wiki nne, na kila mtu analia, kila mtu analia. Hata mimi mkulima sijui nini kiliniendea kinyume, nikachanganyikiwa kidogo, nikachelewa kupanda mboga. Sasa hivi nanunua mboga wangu, mboga za 100 hazinitoshi. Bwana asifiwe sana. Mimi ni mteule, lakini hainyeshi kwangu. Hainyeshi wapi? Kwangu. Kwa hivyo nataka tuelewane ya kwamba mimi kama mteule hivi naweza kukubali ya kwamba Mungu aongeze wiki zingine 4. Amen.
Amen.
Umwezi kundi kubeta kwa vile January hakuna mvua. And February also, yani ndio imani ya kutosha, wacha iende, niko sawa. Kata riro ya bera mera hundwa ya kauke. Mwami yetu sana.
Amen.
Kata ruboka wa kundu shoni na kunyala kota no ufua. Ufua waka na jirra. Lana mara mwa kafunika kene. Yani eliama huo libula tsingufu mwihobo kwe. Keto fina kosi. Iro imani ndiye nilokuwa kafinishe fina asiendo. Hiyo imani ya kusema ujali inaitwa kiburi. Na Mungu amesema kiburi cha uwezo wenu. Yaani namna mnavyotumia kidogo kile aliwapatia vibaya kinaitwa kiburi. Nitadili na hiyo kiburi kwa njia ya kufunga mbingu. Kusinyeshe mvua. Hadi mtambue ya kwamba mvua si ya Wanyore. Saa hii wako wapi Wanyore? Mnyore ambaye ako hapa, inua mkono tuone. Abanyore bali muno. Kupesi wapapa benye bakukazi yefula. Nikate mwene kuita. Bwana asifiwe. Kumewahi kuwepo na ujinga siku zingine mpaka hata watu wanaenda kusanya huku mahindi wakipeleka ati mvua inyeshe. Si ilikuwa ujinga? Na hata wale walikuwa wanapelekewa mashamba yao pia ilikuwa inakauka, kuna mvua. Na kwanza kuna mawe tena. Haleluya. Kwa hivyo kwamba ifika wakati tutambue, Mungu anasema anaweza kukamata wewe mahali ambapo itakupasa kunyenyekea. Namna vile tulikuwa vijana, hata nyinyi mlikuwa vijana mahali mlikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Pita kuja kidogo nionyeshe watu vile tulivyokuwa vijana. Na tunataka wakubali ya kwamba sisi ni zaidi ya hao. Sema mimi ni king. Sema mimi ni king. Mimi ni king. Sema mimi sio wewe. Sema king ni nani? King ni nani? Eh? King ni nani?
Sema ni wewe.
Huyu ni mtoto si wa Kenya.
Wacha tuone mtoto Mkenya. Sema mimi ni king.
Mimi ni king. Hapana, hapana, wewe.
Ati mimi napigana mama yako. Mimi napigana mama yako. Nilipiga jana. Mama yako akalia. Mimi ni nani? Kuna watu waliona hiyo maneno. Wakati haunitambui mimi ni mfalme, kuna vile naweza kamata tu wewe. Na ikiwa unaendelea kubishana na kasa, ukibishana na kasa, na ukikataa kabisa unakufa kama vile. Sababu nilikuwa naenda kufunga mkono. Na ukitaka mkono wako iokolewe, unakubali vile nasema.